Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakiepuka kwenda hospitalini tangu kuanza kwa janga la Corona nchini. Ni hali ambayo pia imeathiri wanawake wengi wajawazito ambao baadhi yao sasa wameamua kutumia njia za kinyumbani kujifungua. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanaonya kuhusu hulka hii, kama Marianne Nyambura anavyotuarifu.
Zaidi ya miezi 8 tangu kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa duniani, wataalam wanazidi kufahamu mambo mapya kuhusu virusi hivi siku zinavyosonga, miongoni mwao ikiwa ni changamoto zinazowakumba wanawake wajawazito. Shirika la Afya Duniani linasema kuwa linafanya utafiti wa endapo wanawake wajawazito wako kwenye hatari ya kupata korona au magonjwa yanayohusiana nayo. Ni ushuhuda ambao Margaret Wangoi anasimulia. Mkazi huyu wa Barut, Nakuru Magharibi, anatarajia kujifungua wiki hii. Japo siku zimekaribia, yeye bado ni mwingi wa hofu.
Nilikuwa nimeanza clinic nikiwa kama nilianza Disemba. Sasa vile corona ilikuja, mi nikaogopa kuenda, lakini nimeenda mara moja.
Lilian Lishamba na Rosa Teno pia wako kwenye hali sawia na Margaret. Tangu kisa cha kwanza cha korona kunakiliwa nchini mwezi Machi, wawili hawa hawajaenda hospitalini kama inavyohitajika kwa wanawake wajawazito. Sasa wanatafuta mbinu tofauti za kujifungua baada ya wataalam kuonya kuwa maradhi haya ya COVID-19 yatasalia nasi kwa muda.
Kwa nimesema tu ili nikae, ikifika tu siku yangu imefika, Mungu atanisaidia tu hapa kwenye niko.
Nashindwa venye nitafanya. Juu hata nikisema niende na pikipiki, hizo pikipiki imeshikwa na watu wengi, na ninasikia mtu kama mimi ndio tuko risk kabisa.
Tangu korona ianze nimekuwa na wamama almost 50. Wanakuja asubuhi, wengine hata wanakuja wananiuliza tutafanya nini.
Joyce Nyambura alijifungua mtoto wa kike mwezi Mei nyumbani kwake Rongai, kaunti ya Nakuru. Joyce kama wanawake wengine alikuwa na hofu, lakini siku ya kujifungua ilipokaribia, familia yake ikawekwa karantini baada ya mmoja wa wapangaji kwenye kijiji hicho kushukiwa kuwa na korona. Joyce hakuwa na budi ila kujifungulia nyumbani baada ya kukataliwa hospitali.
Ya, nilikuwa na uoga kwanza, ikiwa mtoto wa kwanza, sina experience yoyote, sijui venye kunaendanga. Nilikuwa naogopa mtoto wangu asichoke, na nilikuwa naogopa sana mtoto wangu nisilose mtoto wangu.
Delivering at home without any trained health workers assistance has major risks both to the mother and to the baby. To the mothers, the most common complication that is experienced is bleeding.
Takwimu kutoka kwa shirika la afya duniani WHO inaonyesha kuwa asilimia 75 ya vifo kwa wanawake wajawazito huhusishwa na matatizo ya kujifungua, lakini vifo hivi vinaweza zuiwa iwapo wanawake wajawazito watapokea matibabu kutoka kwa wataalam wa afya. Marianne Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.